Rais William Ruto asema mpango wa kazi mtaani unarejea juma lijalo, mradi ukitarajiwa kuwafaa vijana. Raila Odinga amwambia Ruto msamaha kwa vijana wa Gen Z hautoshi.
Some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation,
Sasa akitaka serikali kuwalipa waathiriwa fidia. Gachagua asema upinzani una ajenda bora kwa mwananchi,
Nyinyi muendelee tu, mtakutana na hao wananchi.
akishikilia kuwa Ruto ataongoza muhula mmoja pekee. Na mwanaharakati Rose Njeri anayetuhumiwa kuchochea Wakenya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2025 anaendelea kuzuiliwa na polisi.
Tunataka Njeri.
Maji kutoka uga wa Raila Odinga hapa katika kaunti ya Homa Bay. Unatazama taarifa zetu za TV47 Wikendi. Karibu, mie ni wako Andrine Kilemi.
Na mimi ni Liz Mutuku kutoka kaunti hii 043 ambayo ni kaunti ya 43 ukihesabu katika hesabu za kaunti zote 47. Lakini moja kwa moja ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga hii leo ametoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza kufidia vijana wa Gen Z kutokana na mauaji yaliyotokea wakati wa maandamano ya mwaka jana.
Na akizungumza katika sherehe za Madaraka zilizofanyika katika uwanja wa Raila Odinga katika kaunti ya Homa Bay, Raila ametoa wito kwa rais kuongeza kiwango cha fedha za ugatuzi. Tazama.
Sherehe za Madaraka Day katika kaunti ya Homa Bay zilijawa na mbwembwe za aina yake. Kinara wa ODM Raila Odinga akiweka bayana umuhimu wa fidia kwa vijana wa kizazi cha Gen Z ambao waliumizwa katika maandamano ya Gen Z mwaka jana, akimwambia Rais Ruto msamaha pekee kwao hautoshi.
which is wonderful as a first step to reconciliation. But then this issue of people who were injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation.
Kauli ya Raila ikiungwa mkono na Rais wa Slovenia ambaye pia alihudhuria sherehe za Madaraka, akisisitiza umuhimu wa haki kwa binadamu kuheshimiwa.
Both our countries believe in multilateralism because peace, justice and prosperity should not be the privilege of some at the expense of others. We are, after all, an international community, and in a community, we look out for one another. And in a community, solidarity matters. In a community, cooperation must be our goal, not selfishness.
Rais William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki wakisifia pakubwa ushirikiano wa serikali pana maarufu broad-based government.
As we live and travel this journey, it is also clear on us that between yourself and His Excellency Raila Odinga, you are speaking to our nation so that we can forge closer ties among ourselves as citizens of Kenya, reduce barriers brought about by politics, ethnicity, religion. And going forward, Your Excellency, we look forward to your partnership, yourself and His Excellency Raila Odinga, and the rest of us who are fortunate to be in leadership positions.
I speak to you today with a deep conviction that our country is firmly on the path to stability and progress. We have weathered turbulent times, navigated serious challenges,
Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki wakisifia pakubwa ushirikiano wa serikali pana maarufu broad-based. Rais William Ruto akiwarai wana Homa Bay kumuunga mkono katika maendeleo na kuimarisha taifa. Kuandaliwa kwa sherehe hizi za Madaraka katika kaunti ya Homa Bay huenda inaashiria mwanzo mpya wa siasa na ambazo huenda zikawa na usemi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Elizabeth Mutuku, uwanja wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay.
Tazamia taarifa hiyo kwa kina tena.
Unajua tulikuwa katika ukumbi huu kuanzia mwendo wa saa 10 asubuhi, tukapatana na vibwanga, tukapatana na kufurushwa na baadaye tukakula densi, na taarifa ambayo inafuata inahusiana na hilo. Na utamaduni wa jamii ya Dholuo ulishamiri katika hafla ya sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Homa Bay, huku wakazi pamoja na wageni wakipata nafasi ya kusaka densi.
Bila shaka mwanahabari wetu Stanley Nyaringita alikuwepo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Sherehe za Madaraka za awamu ya 62 na za kwanza kwa wenyeji wa hapa Homa Bay zimekuwa za kipekee. Baadhi ya wenyeji hapa wakizua rabsha Jumamosi jioni ili waingie ugani mapema. Bila kuchelewa na burudani, maafisa wa polisi kwa mwendo wa madaha kutoka vitengo mbalimbali waliowatumbuiza waliofika kwenye uga huu. Isitoshe, utamaduni wa kaunti hii ulijitokeza wazi kwenye hafla hii. Waimbaji wa nyimbo za kitamaduni pamoja na wasanii mbalimbali wakiwafurahisha wenyeji na wageni wa heshima. Aidha, wanafunzi wa shule za msingi kaunti hii walioshangaza wengi baada ya kuunda umbo la jina la kaunti pamoja na umbo la samaki kuashiria kauli mbiu ya hafla hii, maji yetu thamani yetu.
Waswahili husema mgeni njoo mwenyeji apone, na kwa kweli mwenyeji hapa Homa Bay amepona kwa kutumbuizwa na nyimbo wanazoenzi. Stanley Nyaringita, TV47, Homa Bay.
Zidi kukutaarifu mtazamaji, na ni kuwa wakazi wa kaunti hii ya Homa Bay kwa mara ya kwanza tangu uhuru wamejumuika kusherehekea siku ya Madaraka katika ngazi ya kitaifa.
Namna mwanahabari wetu Mike Chalo amelizamia swala hili kutupa taswira kamili kuhusiana na sherehe hizi katika kaunti mbalimbali humu nchini.
Shangwe, nderemo na vifijo vilitawala leo katika kaunti ya Homa Bay baada ya wenyeji kushuhudia kwa mara ya kwanza sherehe za kitaifa za Madaraka Day zikifanyika katika uwanja wa Raila Odinga ambao sasa umeboreshwa.
Niwaambie tu, si ati naongezea chumvi. Tangu nianze kuhudhuria sherehe zote hapa nchini Kenya kama Miss Kenya Mambo Serious, ya leo yani siwezi izungumzia. Yani imekuwa ni kama ndio Kenya imepata uhuru.
Wakazi wameeleza furaha yao wakisema kuwa huu ni mwanzo mpya wa maendeleo ya eneo hili.
Kwa kweli Homa Bay hakukuwa hata town kubwa tangu kusaliwa kwetu, lakini tumeona maendeleo mengi sana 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 kwa upande ya mabarabara, upande ya mahospitali, upande ya vitu vingi sana sana, hata kwa upande ya electricity.
Mbali na uwanja huu mpya, miradi mingine mikubwa imezinduliwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa gati la kisasa maarufu kama Paya, soko la samaki la kisasa pamoja na barabara mpya zinazounganisha mji na maeneo ya mashambani.
I'm happy because through this the celebration of today, we have been able to see the enlargement of this our stadium. And when you see the infrastructure, let's start with the roads all over the Homa Bay County. The ring road, Gor Mahia Ring Road. Look at the airport, the airstrip, Kabunde. They have been enlarged just because of this. So we are very much happy, and we need only peace in our country.
Imekuwa ni furaha isiyo na kifani katika uga huu wa mchezo wa Raila Odinga Homa Bay baada ya wakazi wa huku kushuhudia sherehe ya kitaifa kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru. Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.
Sio yake Mike Chalo bali ni ya Brian Odhiambo ambaye ni mwanahabari wetu kutoka kaunti hii ya Homa Bay ambaye pia tulitagusana naye katika masuala haya.
Naam.
Na sasa tupate taarifa yake Mike Chalo, manake ulitanguliza kumtaja. Na ni kuwa sherehe za sikukuu ya Madaraka zilifana katika kaunti mbalimbali, magavana kutoka kaunti mbalimbali wakielezea mikakati yao ya maendeleo kwa wananchi.
Namna mwanahabari wetu Mike Chalo amelizamia swala hili kutupa taswira kamili jinsi ambavyo ilivyokuwa katika sherehe hizi za Madaraka Day katika kaunti zote humu nchini.
The County Commissioner.
Katika kaunti ya Nakuru, sherehe hizo zilifanyika katika eneo bunge la Bahati, Gavana Susan Kihika akiwataka wakazi kukumbatia utumizi wa mbolea ya bei nafuu ili kuimarisha kilimo na biashara. Naye kamishna wa kaunti ya Nakuru Leiford Kibara akitoa onyo kali kwa majambazi ambao wamekuwa wakiwavamia na kuwaua wafanyabiashara katika kaunti hiyo, wafanyabiashara watano wakiwa wameaga dunia chini ya wiki moja kutokana na ujambazi.
Na tunafanya everything we can to bring to order wenye wakamatwe wenye wanafanya hii maneno mbaya, na wenye wanaua watu pia wapelekwe ndani.
Huyu mtu anatoa risasi, anapiga mama kama hule mama ana hatia yoyote, mama anakufa. Yaani huyo mtu ndio mnatuambia tushike tupeleke polisi?
Katika kaunti ya Tana River, viongozi walizikashifu cheche za kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, wakizitaja kama za kuligawanya taifa kwenye sherehe zilizofanyika mjini Hola.
Wewe unatumama kila dakika, Gachagua ni matusi, hakuna kitu mdomo yake inasema mazuri.
Kwa hivyo sisi tunamwambia apeane rais yetu nafasi.
Kaunti ya Elgeyo Marakwet iliadhimisha sherehe zake katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, kamishna wa kaunti hiyo Daktari John Korir akisema serikali italegeza kamba katika kukabili utovu wa usalama katika bonde la Kerio.
Kama serikali tutakasanati na tuhakikishe kwamba hii shida ya Kerio Valley ya kutokuwa na usalama imeweza kukwisha.
Katika kaunti ya Wajir, Gavana Ahmed Abdullahi ameitaka Wizara ya Afya kusuluhisha mzozo wa hudumu wa afya chini ya mpango wa UHC, huku akikashifu hatua ya kuhamishwa kwa mishahara yao kuelekea katika serikali za kaunti.
What the National Ministry of Health is trying to do is to wriggle out of the arrangement by transferring the payroll to us without the commensurate amount of resources needed.
Aidha, kwenye kaunti ya Kiambu, sherehe za Madaraka zilisheheni cheche za kumkashifu mbunge wa Juja George Koimburi kwa madai ya kujiteka nyara, huku katika kaunti ya Siaya ikisisitiza usalama katika kaunti hiyo.
We have become the talk of the city, ya kwamba kila siku Juja inajulikana kwa mambo ya upumbavu. Hatutakubali tena.
Kwa upande wake, kaunti ya Kisii imemlaumu mkandarasi wa ujenzi wa kituo cha saratani kwa kuchelewesha ujenzi wake.
So nitafuatilia na contractor nihakikishe hiyo kazi imetimizwa.
Mike Chelo, TV47.
Rais William Ruto ametangaza kurejea kwa mpango wa kazi mtaani kuanzia wiki ijayo. Mpango huo ambao ulisitishwa mwaka wa 2022 unalenga kuongeza nafasi za ajira nchini.
Naam, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu ama mwanahabari mwenza Andrine Kilemi, na ambaye amekuwepo hapa tukilifuatilia swala hili, ni kwamba mradi huu unalenga kutoa nafasi ya ajira kwa vijana zaidi ya 100,000 kote nchini.
Vijana nchini wamepata afueni baada ya Rais William Ruto kutangaza kurejea kwa mradi wa kazi mtaani kuanzia juma lijalo. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya 62 ya sherehe za Madaraka Homa Bay, Rais Ruto alitaja kuwa lengo kuu ni kupunguza visa vya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana nchini. Rais Ruto alisitisha mradi wa kazi mtaani mwaka 2022 akieleza kuwa vijana wangehusishwa kwenye mpango wa nyumba za bei nafuu.
Wa Homa Bay mjipange kuanzia next week. Ile ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani, sasa itaanza Kenya mzima, na vijana 110,000 watapata nafasi ya kushiriki katika kazi hiyo.
Wakati akitangaza kurejea kwa kazi mtaani, Rais Ruto pia alizindua mpango mpya unaojulikana kama Nyota, yaani National Youth Opportunities Towards Advancement, na unaolenga kuongeza ushiriki wa vijana katika uchumi kupitia fursa maalum, ubunifu wa kisanaa na ujasiriamali.
Engaging over 110,000 young people across the 47 counties in meaningful work that strengthens their nation's resilience, beginning with informal settlements. Launched last year in Nairobi, the program has recorded significant success and is now being expanded to the remaining 46 counties.
Huku Kenya inapoadhimisha zaidi ya miongo 6 ya kujitawala, ahadi zilizotolewa leo zinaashiria azma mpya ya serikali kuchangia maendeleo katika kila eneo, huku Homa Bay sasa ikipata nafasi muhimu katika kuendeleza ajenda ya uchumi wa rasilimali za majini. Andrine Kilemi, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.
Fuatilia taarifa hizi moja kwa moja kutoka kaunti ya Homa Bay ambapo mimi nipo hapa na mwenzangu Andrine Kilemi kuhakikisha kwamba tunakujuza yote haya kwa pamoja. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameutaja mpango wa nyumba za bei nafuu kama matokeo makubwa ya uongozi wake.
Akizungumza wakati wa hafla ya sherehe za Madaraka Day mjini Homa Bay, Rais alijivunia nyumba za bei nafuu alizozikabidhi kwa wakazi wa Mukuru hivi majuzi.
Aidha, Rais William Ruto alihimiza Wakenya kujisajili na bima ya afya ya SHA ambayo sasa itakuwa na nafasi ya lipa mdogo mdogo.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Muthoni Brenda, Rais pia alikanusha madai kuwa taasisi za serikali ikiwemo viwanda vimeuzwa.
Hafla ya sherehe ya siku ya Madaraka ya 62 ilinoga katika kaunti ya Homa Bay. Rais William Ruto akichukua nafasi hiyo kupigia debe uongozi wake. Rais Ruto akisifia kukamilika kwa ujenzi wa nyumba 1008 alizozikabidhi wakazi kwa Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi. Aliutaja mpango huo kama mafanikio makubwa katika serikali.
While it was a life-changing moment for the new homeowners, it was equally one of the most profound and consequential days in my political career to witness how a deliberate government policy can uplift lives.
Rais alieleza kuwa lipa SHA mosmos au lipa SHA mdogo mdogo ndio mbinu mpya ya kulipa bima ya afya ya SHA ili kuwawezesha Wakenya wote kupata afya bora.
Masuala ya kisiasa Mike Kagongo Gachagua.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa amejitokeza wazi kwenye azma yake ya kuweka msingi imara katika eneo la Mlima Kenya, huku akipania kuwa msemaji kinara katika eneo hilo lenye kura nyingi zaidi katika uchaguzi ujao.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa maswala ya kisiasa Mike Kagongo, ni kwamba Gachagua anaweka mikakati ya kuamua ni nani atawania nyadhifa zipi za kisiasa katika eneo la Mlima Kenya.
Kasongo ni kufinish. Harambee.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sio mtu mpweke tena,
Siende. Kasongo aende asiende.
angalau kulingana na malengo yake ya mwaka 2027.
Ni ya angetunyina ta maima.
Gachagua ambaye miezi 7 iliyopita hakuwa na sauti katika eneo la Mlima Kenya kufuatia kuondolewa kwake madarakani, amesemekana kuunganisha eneo hilo tajiri zaidi kwa wingi wa kura katika juhudi za kupata mamlaka ya kujadiliana kisiasa na wenzake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu mapema hii leo, Gachagua amewataka wenyeji wa eneo la kati kuwachagua viongozi waadilifu katika uchaguzi mkuu ujao, huku akiwasihi wamuulize ni nani atakayekuwa wa kweli na atakayetegemewa zaidi kwa maendeleo.
Na tutikahanyuke, tutikahanyukire. Nani mukanengera maritwa macio nani ngatuiria tugoka tugaikara thi tukauga uyu ni tumui, uyu ni mwega, uyu aya ni mathie nomination ya DCP mutunengere mundu uyu
Gachagua anatarajia kuweka msingi imara eneo la Mlima Kenya katika juhudi za kuwa msemaji na mfalme wa kisiasa katika uchaguzi ujao.
na nitukuruta mundu umwe gatagati gaitu uria ukang'ethanĩra na mundu uriku haria ngamwira muthie niho mũgathiĩ. Nĩ kũrĩ kĩũria.
Gachagua ambaye mwezi mmoja uliopita alitangaza kuwa atagombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2027 alizua mchanganyiko miongoni mwa viongozi wa upinzani. Sasa anasemekana kutupilia mbali azma hiyo katika juhudi za kuunganisha Mlima Kenya.
Mundu athurwo tondu one ni mukamuthurima wega kahora kahora kahora, athuri magacemania, mundu ucio nu e primary ahianaga atia, ni aiyaga karamu ka mwana uria ungi atiguo, tondu irima riria turi ni andu aria turathurire.
Hata hivyo, mapambano ya kudhibiti Mlima Kenya yamezidi baada ya Gachagua na mrithi wake Kithure Kindiki kuzozana kuhusu mpango wa Kindiki wa uwezeshaji wa kiuchumi, Gachagua akishuku chanzo cha pesa zinazotumika.
11,000 akoya ciothe cia Kenya akanengera Yesa, mbeca cia ndawa akanengera Yesa. Nikio thibitarĩ gũtarĩ ndawa, nikio ciana irĩ mũciĩ, mbeca ici akanengera Yesa.
Gachagua ametaja msamaha wa awali wa Rais Ruto kuwa usiokuwa na msingi, akimtaka rais kuwafidia waathiriwa wa utekwaji nyara. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, hayo yakijiri, wanaharakati pamoja na familia ya Rose Njeri wanaendelea kuishinikiza serikali kumwachilia Rose Njeri ambaye kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani kwa kuunda tovuti inayoruhusu Wakenya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2025.
Namna mwanahabari wetu Sheila Chelangat amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwanaharakati Rose Njeri mwenye miaka 35 na mama wa watoto wawili anasalia kizuizini siku hii ya Madaraka katika kituo cha polisi cha Pangani. Kosa alilolifanya ni kuunda tovuti ambayo inawaruhusu Wakenya kutoa pingamizi zao kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025. Kukamatwa kwake kukizua hasira nyingi dhidi ya serikali mitandaoni, na kwenye kituo hiki hii leo wanaharakati walijitokeza kupinga kukamatwa kwake wakitaka aachiliwe huru.
Tunataka Njeri. Tunataka ni.
There were three Subarus that had gone to arrest her, Subarus. So you can imagine, and she's smaller than the mother in body size. Na sasa anatumia Subaru tatu. So hiyo inamuogopesha sana.
Tangu kukamatwa siku ya Ijumaa, Rose amenyimwa dhamana na pia vifaa vyake vya kielektroniki kuzuiliwa, na hali yake ya afya pia inawapa wasiwasi mwingi.
She keeps on getting anemia, lack of blood. So it's not a good place for her to be in the cells.
Baada ya vuta ni kuvute kati ya wanaharakati na polisi, hatimaye wanaharakati waliruhusiwa kumuona Rose.
A Friday, knowing very well this is a long holiday, they have refused to release her. There are absolutely no legal basis for denying her cash bail. She's not a flight risk.
The police claim that they are just providing custody for her and the matter is with the DCI. So the person who can order for her release is Mr. Amin Mohamed.
Wanaharakati hawa wanadai kuwa kukamatwa kwa Njeri ni jaribio la kuwanyamazisha wanaopinga serikali na kusitisha harakati za kidijitali kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2025.
Wacheni uoga, serikali. Why are you so afraid of us speaking up? Why are you so afraid of people engaging with bills? That's what we're meant to be doing. That's what you're meant to be facilitating.
Aidha, leo seneta wa Busia Okiya Omtatah alimtembelea Rose katika kituo hiki na kulaani kukamatwa kwake, akisema si kinyume cha sheria tu bali pia serikali imekwenda kinyume na haki yake ya kikatiba. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Moja Moja kwa moja mtazamaji, sasa tudunde viwanjani.
Tudunde viwanjani, na ni kwamba Nairobi United itachuana na Gor Mahia FC katika fainali ya kombe la FKF baada ya kuiduaza Mara Sugar kwa mabao 3-1 katika michuano ama mchuano wa nusu fainali uliosakatwa hii leo katika uga wa Dandora kule jijini Nairobi.
Haya yanajiri baada ya mechi hii kukamilika kwa sare ya bao 1-1 katika muda wa kawaida. Michael Karamor aliipa Nairobi United kipaumbele katika dakika ya 54 kabla ya Lamek Omondi kusawazisha Mara Sugar dakika 4 baadaye.
Namna kikosi hiki cha Nicholas Muyoti kitakuwa na matumaini ya kutoa ubingwa wa kombe la makombe hili dhidi ya Gor Mahia na kunyakua tuzo la shilingi milioni 2 na pia kujikatia tikiti ya kushiriki katika ligi ya CAF ya kombe la Confederation.
Otieno.
Today was 70.
Asilimia 70 ya kona ambazo wamepata Naiboys wamepiga kona fupi, mara hii inapigwa ndefu, kichwa kinalia. Kufanya hivyo dakika 45 kipindi cha kwanza.
Mtazamaji, makala ya mwaka huu ya mashindano ya baiskeli yaliyofanyika katika kaunti ya Murang'a yalishuhudia Lawrence Lorot mwenye umri wa miaka 20 kutoka nchi ya Uganda akiibuka bingwa wa mbio hizo.
Namna Lawrence Lorot ambaye ameshiriki katika mbio hizi kwa muda wa miaka 4 mfululizo alikamilisha mashindano haya kilomita 70 kwa muda wa saa 2 na dakika 10. Mashindano haya ya kila mwaka, amani ya kila mwaka ambayo yanawaleta pamoja wanariadha kadha wa kadha kutoka kote nchini na kote duniani yanaandaliwa kwa lengo la kuwahusisha vijana katika mbio za baiskeli.
Today was 70 kilometers. I managed to do 2 hours 10 minutes, an average speed of 31.
We have a lot of young people who would love to participate, but they don't have the capacity because the bicycles are very expensive.
For me, for today, I'm happy to race this race. For me, it's the first time.
The industry is tough, a little tough to lady cyclists, especially for people who don't understand why cycling.
Kwenye amesharudi hapa. Kwenye ndio huyo. Lazima mpaka umalize, ndio? Delay kidogo ni kama yes. Unatumia tumia.